What a trending story, lakini pia na taarifa tulionayo kwa wale wapenzi wa soka na wadau wa soka la Tanzania, haswa katika kipindi ambacho wanazidi kufuatilia usajili, lakini pia na tetesi za hapa na pale kuhusiana na wale wachezaji, na kubwa kuliko tuko na mchezaji Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Tukubali tukatae, amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa katika top trending story ya kuweza kusajiliwa kwenye upande wa klabu ya wananchi Da Young African, lakini tukubali tukatae, yani kwa this time ni kwamba Yanga wameweza kuamua kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama ili mradi tu waweze kufikia malengo yao. Yani ukisikia huku Pacome Zouzoua, huku Aziz Ki, huku Clatous Chota Chama, basi kwa msimu huu na kwa upande wa mwaka huu, yani Yanga wameweza kudhamiria kwa 100%, na hata pia kwa takwimu za fikra kutoka kwa wakala wa Clatous Chota Chama ni kwamba yani asilimia kubwa ipo kwa klabu ya wananchi wana Jangwani, endapo kwa klabu ya Simba kutakuwa na pengo kubwa sana, na ndio maana inazidi kuwawia vigumu kuweza kupata mchezaji ambaye anaweza akaziba mwanya ama pengo la Clatous Chota Chama, yani kupata kiungo mshambuliaji, kiungo namba 10, fundi wa boli, lakini pia mwenye kuleta zile pasi za mwisho, lakini aliyekuwa na uwezo wa kuamua mechi mbalimbali. Basi kwa Clatous Chota Chama anahitaji heshima na pongezi kubwa sana kwenye klabu ya Simba. Hivyo kwa klabu ya wananchi ni furaha tele, lakini pia ni nafasi ambayo endapo watamtumia vizuri Clatous Chota Chama, basi huenda ikazidi kuwasaidia katika upande wa sehemu yao ya ushambuliaji na kuweza kuleta matokeo chanya katika mafanikio yao ya klabu. Lakini cha msingi ni tukutane kwenye komenti za hapa na pale kuweza kudrop kwamba je, unahisi ni sahihi kwa Clatous Chota Chama kuondoka kwenye klabu ya Simba kwa msimu ama sio sahihi? Na kama sio sahihi, basi dondosha komenti zako, na hii kama kawaida ni Hatuboy Media, unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe.